Ni siku ya Jumanne asubuhi ya leo, nikiamini ya kwamba mpenzi mtazamaji, mahali ambapo umeweza kuamka ukiwa bado umeamka ukiwa na matumaini, bado umeamka ukiwa unajua ya kwamba Mungu ako na kusudi njema juu ya maisha yako. Ni asubuhi ambayo pia ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo nikikwambia ya kwamba karibia karibia tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Karibu.
Asubuhi nyingine mtazamaji wangu, Mungu ametujalia ili tuweze kusikia kutoka kwake. Hivyo nakukaribisha ni kwa ajili ya neno la Mungu ambalo tutalisoma katika kitabu cha Mithali 18 mstari huo wa 21. Tuombe ni kwa ajili ya neno la Mungu. Mtakatifu Mungu wetu, Baba yetu uliye juu sana, tunaliinua, tunalitukuza, tunalihimidi jina lako, tukikuinua kwa maana sisi hatuna Mungu mwingine. Tunasema ni asante ni kwa ajili ya asubuhi ya leo ambayo Mungu umetupa nafasi nyingine ya kulisikia neno lako. Tunakuomba Mungu utusamee uovu wetu, maana tunajua ni dhambi tu ambayo inaweza tutenganisha nawe. Tusamee na utukumbali, na ni kwa ajili ya neno lako ambalo liko mbele yetu. Tunakuomba Mungu unene nasi, utusaidie kupitia hili neno, ndiposa Mungu likawe la msaada katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina. Mahali ambapo nimesema tutasoma Mithali 18 mstari wa 21. Biblia inasema hivi: mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Ninajua kiungo hiki ambacho kinaitwa ulimi ndicho kinatusaidia kuongea, kuonja vitu tusikie vile zinaonja, na ni kiungo ambacho ni cha maana sana katika maisha ya mwanadamu. Na pia bila ulimi hauwezi toa matamshi yakasikika vizuri. Kwa hivyo tunaona ya kwamba ulimi ni kiungo ambacho ni cha maana katika mwili wa mwanadamu. Na mahali tumesoma Biblia imenena nasi kuhusu ulimi. Na tukaona ya kwamba kunao uwezo katika kile kiungo kidogo ambacho kinaitwa ulimi. Na ule uwezo ni yale maneno ambayo ulimi unaashiria. Maana ukifikiria jambo unalitoa kwa kinywa chako kwa msaada wa ulimi. Na tunaona ya kwamba maneno haya yenye tunayatoa katika ulimi wetu yanao uwezo. Hivyo siku ya leo tunajifunza ya kwamba maneno ya kinywa chako yana uwezo. Maneno ya kinywa chako yana uwezo. Ni kwa nini maneno ya kinywa changu, kinywa chako yawe na uwezo? Sisi tumeumbwa kwa mfano wake Mwenyezi Mungu. Na Mungu ambaye ametuumba kwa mfano wake, alifanya kazi, kila kazi ambayo alifanya ya uumbaji wake, alitumia neno. Alikuwa anatamka neno. Anasema na liwe jua na jua mwanga unakuwa. Na kuwe nuru na nuru inakuwa. Chenye alitamka kilifanyika. Hivyo ni kusema kama vile ambavyo tumeumbwa kwa mfano wa huyu Mungu, hata sisi tunao uwezo wa chenye tunatamka tu kinafanyika. Na tunaona ni vizuri sisi kama watu ambao tuko ulimwenguni, huo unamjua Mungu ama umjui Mungu, ningependa kukuambia ya kwamba maneno ya kinywa chako yana uwezo. Chochote ambacho unatamka kina uwezo. Na wakati ambao tunatamka maneno mara nyingine hatufikirii, lakini ningependa tufikirie kidogo. Kama wewe mtazamaji wangu, unajihisi vipi wakati ambapo mtu anakuambia neno la kuonyesha ya kwamba ili jambo uliwezi? Unasikia umevunjika moyo. Na wakati mwingine mtu akikuambia jambo la kukutia moyo, unachukua nguvu mpya na unafurahia. Na unafanya chenye ulikuwa unafanya, kwa maana kuna mtu alitamka neno la ushindi katika maisha yako.
Na tunaona ya kwamba ni vizuri kila mmoja wetu ajue ya kwamba maneno yake anayoyatamka kwanza yana uwezo wa kuua. Ukitamka neno ambalo ni la kuvunja moyo, litafunja moyo. Ukitamka neno ambalo ni la kuumiza, litaumiza mtu. Ukitamka neno ambalo ni la kufufua moyo wa mtu, moyo wake utafufuka. Na Biblia inataka kutufunza ya kwamba ni vizuri tuyachunge sana maneno ya vinywa vyetu. Maana katika ulimi wetu kuna mauti na kuna uzima. Unaweza patia mtu nguvu ama unaweza mfunja moyo wake, ama wakati mwingine hata wengine tunawaua mioyo, wanakaa maisha ambayo ni desperate, kwa maana kuna maneno ambayo mtu alimtamkia. Swali langu ni je, unaona ni vyema kukaa maisha gani katika dunia hii? Ni vizuri kukaa maisha ambayo unaelewa maneno ya kinywa chako yana uwezo mwingi, uwezo wa kuua ama uwezo wa kupatiana uzima. Na ndio Biblia inataka kutufunza maneno yetu yaweze kuwa wakati tunayaongea yameongozwa na neno la Mungu. Mtazamaji wangu, asubuhi njema, ningependa kukuhimiza uwe unaenda kazini mahali unaenda kufanya kazi, uwe wewe utashinda huko shambani ama unaenda kufuga ama kazi ambayo utaifanya. Najua hata wengine unaweza kuwa unanitazama ukiwa katika hali ya ugonjwa, ukiwa kwa kitanda, lakini ningependa kukuhimiza ya kwamba ni vizuri tujifunze wakati tunatamka maneno yetu, tuyatamke yakiongozwa na neno la Mungu. Yawe maneno ambayo yamefichwa ndani ya Mungu, ili tuweze kuwa na ule uwezo wa kupatia watu uhai katika maisha yao, wakae na tumaini, wakae na amani, wakae na furaha. Na ni vizuri utamkie mtu wako mema. Ni nyakati ambazo tunakaa sina mambo mengi, lakini ninaomba jifunze tu na umuombe Mungu, umwambie mimi nisaidie kwanza nijue kujitamkia mema katika maisha yangu. Anza na wewe, maana wakati unawaza na unaona uwezi jambo, ni kweli hautaweza, maana wewe mwenyewe umejitamkia kushindwa. Anza kujitamkia ushindi na utakuwa mshindi. Wewe ni msomi, anza kujitamkia kuenda mbali na kupaa katika upeo wa masomo, na utasoma na utaenda mbali. Wewe ni mfanyikazi mahali na unaona kazi iko na mambo ambayo yanakuzuia kuendelea, ni vizuri ujitamkie ya kwamba nitaendelea kwa uwezo wa Mungu. Mahali kile jambo ambalo unaona unazingirwa na mambo mengine, unajikuta unajiwazia mambo ambayo sio mema. Ni maombi yangu mtazamaji wangu asubuhi ya leo, kubali kujitamkia maneno mema. Fikiria uzuri ulio ndani ya wenzako. Ukiona mwenzako, muone ni kitu cha maana sana. Muone huyo mwenzako ni mtu ambaye ameumbwa na mfano wa Mungu mwenyewe. Hivyo basi, mtamkie mambo mazuri, mtamkie baraka. Nenea mke wako baraka, nenea mumeo baraka, nenea watoto wako baraka. Tamka maneno kwa familia nzima, ushindi tamka. Hata kama mambo ni mangumu, ninajua economy imeenda vibaya, tamka kushinda. Usiseme unga imeenda vile imeenda, mimi sitawahi kula tena. Tamka useme nitakula kwa uwezo wa Mungu, na utakuwa mshindi, maana maneno ya kinywa chako yana uwezo. Hivyo siku ya leo na kuendelea, mtazamaji wangu, jifunze kutamka maneno yaliyo mema. Weka agano na ulimi wako ya kwamba hautatamka mabaya kwako na hata kwa wenzako, na utaona ukipaa na ukiendelea katika maisha ya Ukristo na hata katika maisha ya ulimwenguni, na utakuwa zaidi ya mshindi, na wale ambao wanakaa na wewe karibu watakuwa wanajihisi wako mahali salama. Mungu akubariki sana. Mungu akutie nguvu uweze kujua maneno ya kinywa chako yana uwezo. Tamka yaliyo mema kwako wewe mwenyewe na kwa watu wale ambao unakaa na wao. Mungu akubariki mtazamaji wangu, na atalibariki neno lake. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, Mungu ambaye unanena nasi kwa njia za kipekee, tunakutukuza ni kwa ajili ya neno lako ambalo Mungu limenena nasi. Tunaomba Mungu usindi kutuelimisha sana juu ya kutamka maneno kwa vinywa vyetu, ili Mungu tuweze kuyatamka yaliyo mema kwetu sisi wenyewe na hata kwa wale ambao wanatusikia. Maana tumejua ya kwamba mauti na uzima siko katika ndimi zetu. Mungu tusaidie na nena nasi kupitia hili neno kwa njia ya kipekee, na baraka zako ziambatane nasi siku yote. Mahali popote tutatembea, chochote ambacho tutakifanya, tunaalika nguvu zako Mungu usiende nasi. Katika jina la Yesu Kristo, Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Maneno ya kinywa chako yana uwezo. Mtazamaji wangu, hebu jifikirie sana na ujiulize, ni maneno ya aina gani ambayo huwa unajitamkia? Ni majina ya aina gani ambayo huwa unajiita? Pia ni maneno ya aina gani ambayo huwa hata unayatamkia watoto wako? Majina ya aina gani huwa unayaita watoto wako? Hayo maneno ambayo huwa unayatamka yako na uwezo. Kama ni jina fulani ambayo hata unaita mtoto, iko na uwezo. Tafakari sana hilo neno ambalo tumeweza kufundishwa asubuhi. Na kama umekuwa ukijitamkia ambayo hayafai, ukijiita majina ambayo hata hayafai, jiangalie sana na utunze kinywa chako, utunze ulimi wako, na uanze kujitamkia maneno ambayo ni ya baraka, maneno ambayo yanafaa. Kile ambacho unaongea juu ya watoto wako, juu ya familia yako, uangalie sana, kiwe ni kile ambacho kinafaa. Yawe ni maneno ambayo yanaweza kubariki. Yawe ni maneno ambayo hata yanaweza kubariki mwenzako, yanaweza kubariki hata rafiki yako. Usiwe ni yule ambaye unatamka yale ambayo ni mabaya kila wakati. Ni nini tu ambacho huwa unaongelelea mwenzako? Unamtamkia baraka ama unamtamkia laana? Maneno ya kinywa chako yako na uwezo. Tumia ulimi wako vizuri, tumia kinywa chako vizuri. Mtumishi Pastor Kituva, barikiwa ni kwa sababu unaweza kutuona. Barikiwa sana pia nawe mpenzi mtazamaji, mahali ambapo utaweza kushinda ukiwa, Mungu atembee pamoja nawe, Mungu akulinde na Mungu akubariki. Bye bye.